Na Mtume Muhammad ni maiti baba yako aliyekufa au mama yako, ukimsomea Qur'ani thawabu zinamfika pale aliko. Unaona eh? Ni maelekezo ya Mtume haya. Sasa umeacha haya kwa sababu na bid'a. Ni bid'a. Bid'a gani kichwani kwako? Mambo haya yamo ndani ya vitabu. Kisha kuna hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iqra'u ala mautakum Yasin. Sawa, mayiti akifa msomee Qur'ani. Imetajwa Yasin, Yasin Qur'ani sio Qur'ani. Sasa kama imemfaa mayiti Yasin, hizi sura zingine zisimfae kwa nini? Hadithi ya Mtume anasema mayiti wenu akifa msomee. Sasa mtu anayekuja na hoja akakwambia, mbona Abubakar, Omar hawakumsomea maiti Mtume baada ya kufa? Au mbona wao hawakusomewa? Au mbona vipi? Au mbona vipi? Wewe unafikiri Qur'ani ama hadithi za Mtume Muhammad zinakwenda kwa fikira zako? Tunafundishwa sisi sote. Kwa hiyo anayetekeleza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad si sunna yake, faida si ya kwake, si ndio maana yake? Sasa ulitaka hadithi ya Mtume ikija imtaje fulani eti iqra'u ala mautakum Abubakari, iqra'u ala mautakum Umar. Ndio akili za watu kama hawa juhaliyin. Iqra'u ala mautakum Ali. Eh bwana wewe unataka tuende hivyo kwamba Qur'ani ingekuwa inataja mtu mmoja mmoja? Iqra'u sote, Bwana Mtume Muhammad anasema wasomeeni maiti zenu pamoja na sisi pamoja na wao. Tunaelewana eh? Kwa sisi tunamsikiliza Mtume wala tuangalii maswahaba wamefanya au hawajafanya. Sema ingekuwa kheri basi wangekutangulia, kwani wao wameyafanya mengi, mbona huyafanyi leo? Kwa kigezo si maswahaba kufanya, kigezo ni Mtume kutufundisha. Tunafahamiana? Kigezo ni Mtume kutufundisha, si maswahaba kufanya. Sasa kama ni maswahaba kufanya, ziko hadithi za maswahaba wamefanya, nitakupeni, ziko nyingi. Maswahaba wanahusia wafanyiwe khitma, wao wamefanya, na baada ya kusikiliza kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abdurrahman, sikiliza, maswahaba wanafanya khitma wao kwa wao, wanafanyiana khitma wao kwa wao. Ya kelele, maswahaba wamefanya, ndio wamefanya khitma, imefanywa na maswahaba. Tunaelewana eh? Sasa Ibn al-Lajlaji anasema an abihi, sikiliza hadithi hiyo. Sasa hao wanaokataa na kuchulisha mishipa haipo, hawasomeshi hivi vitabu, hizi hadithi hawazionagi, ni vipofu.